Hello mtazamaji wangu wa JEM Gospel Online TV, na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Ninatumaini wewe ni mzima wa afya na Mungu amekuwa pamoja na sisi akitulinda na kututunza na ametupa nafasi ya kipekee kabisa ya kusikia maneno ya Mungu, na nina uhakika kiupekee kabisa lazima tutapata kitu cha kutujenga na kututoa hatua moja kwenda ingine. Basi kwa wakati huu ambapo tunaenda kusikia maneno ya Mungu, basi tutaenda kumshukuru Mungu, halafu nina uhakika lile neno ambalo linaenda kukupa litakutoa hatua moja kwenda ingine. Baba Mungu, tunakuja mbele zako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninasema asante kwa ajili ya wakati huu ambapo tunaenda kusikiliza maneno yako. Ninaomba mafuta yako mabichi yale ya Roho Mtakatifu yakatiririke Bwana, yakitufundisha, ukifungua fahamu za mtazamaji wangu na fahamu zangu, ili nikalifundishe neno lako sawasawa na mapenzi yako, katika jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo. Nimeomba ya machache na kuamini yamekuwa ya kwetu katika jina la Yesu Kristo, amen. Basi wakati huu tutaenda kujifunza maneno ya Mungu, na nina uhakika ili neno litakutoa hatua moja kwenda ingine, kwa sababu Mungu wetu ni mwaminifu. Bwana asifiwe. Sasa leo tutaenda kujifunza kutoa au kutenda mema kwa wengine. Mungu atusaidie. Ukisoma neno la Mungu linatuonyesha kuna maandiko mengi sana yanayohusiana na sadaka, ambazo zile sadaka tunazozitoa zinaweza zikawa ni kwa ajili ya kutunza watumishi wa Mungu, zinaweza kuwa ni kwa ajili ya kujenga nyumba ya Mungu, zinaweza zikawa ni sadaka kwa ajili ya kununua vifaa vya makanisani na huduma, zinaweza zikawa ni sadaka kwa ajili ya kusaidia wajane na yatima. Ziko sadaka nyingi ambazo Biblia imeziainisha kwenye neno lake, ambazo kama utazifata, kama utasikia Roho Mtakatifu akiwa anakushuhudia kuzifata hizo sadaka, nina uhakika zitakusaidia we kama Mkristo kutoka hatua moja kwenda ingine. Sasa kama unaweza kuandika, kichwa cha somo letu kitakuwa kutoa kokote kuliko kwema kwenye maisha ya Mkristo ni mbegu. Maana kila aina ya sadaka ambayo tunaitoa ni mbegu tofauti na ingine. Mungu atusaidie. Sasa ukisoma kile kitabu cha Mhubiri 11:6, Biblia inasema asubuhi panda mbegu zako, wala jioni usizuie mkono wako, kwa maana wewe hujui ni zipi zitakazofanikiwa, ni hii au kama zote zitafaa sawasawa. Narudia tena, nasema asubuhi panda mbegu zako, wala jioni usizuie mkono wako, kwa maana wewe hujui ni zipi zitakazofanikiwa, kama ni hii au ni hii, au kama zote zitafaa sawasawa. Mungu atusaidie. Sasa hii ni kwa Mkristo ambaye anamtolea Mungu. Mungu atusaidie. Anaambiwa apande asubuhi mbegu zake. Mungu atusaidie, kwa sababu hajui kati ya hizi mbegu ni ipi itafaa. Mungu atusaidie. Lakini pia ukiangalia ile andiko, Biblia inatuonyesha tunapopanda mbegu kwenye maisha yetu ni vizuri tukaangalia udongo mzuri, kwa sababu neno la Mungu linasema utapeleka sadaka zako pale ambapo jina la Yesu Kristo limekaa pale, ndipo utapeleka sadaka zako. Mungu atusaidie. Kwa hiyo pale unapopanda mbegu, kama ni udongo mzuri utavuna. Mungu atusaidie. Lakini inasema panda mbegu tofauti tofauti, kwa sababu hujui ni ipi itakayozaa. Mungu atusaidie. Sasa ukisoma kuna aina nyingi za sadaka, lakini sitazisoma zote, lakini kwa sababu kila aina ya sadaka ni mbegu. Kwa hiyo Biblia inatuambia kuna sadaka ambayo ni ya fungu la kumi ambayo ukisoma kwenye kile kitabu cha Mwanzo 14:20. Lakini kuna malimbuko ambao ukisoma Kutoka 22:9. Lakini kuna kuwapa watu vitu kwenye Luka 6:38. Lakini kuna sadaka ya hiari kwenye Marko 12:41. Lakini kuna sadaka ya kutoa vifaa kwa ajili ya nyumba ya Mungu kwenye kile kitabu cha Kutoka 25:1 mpaka 9. Lakini kuna Kuwatunza watumishi wa Mungu kwenye kitabu cha Mathayo 10 mpaka 42, na sadaka nyingi ambazo unazijua ambazo zimeainishwa kwenye neno la Mungu. Sasa hizi sadaka tunapozitoa kama Wakristo ni mbegu kwenye maisha yetu. Mungu atusaidie. Sasa sijakusomea haya maandiko yote, utaenda wewe nyumbani kwa muda wako utayasoma haya maandiko, alafu utaona zile sadaka kama mbegu ambazo Mungu amezionyesha kwenye neno lake, na sisi kama Wakristo tutakapozitoa zile sadaka, nina uhakika tutatoka hatua moja kwenda ingine kwenye maisha yetu. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Sasa leo nilikuwa napenda niongelee sadaka ya kuwapa watu vitu. Mungu atusaidie. Ambao tunapata kwenye kile kitabu cha Luka 6:38. Luka 6:38. Biblia inatuambia kwenye Luka 6:38, wapeni watu vitu nanyi mtapewa kwa kipimo cha kujaa na kushindiliwa na kusukwasukwa hata kumwagika, ndicho watu watakachowapa vifuani mwenu, kwa kuwa kipimo kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa. Bwana asifiwe. Sasa katika mfululizo wa hizi sadaka nilizokuandikia, nimeona tuangalie hii sadaka moja ambayo ni ya kuwapa watu vitu. Mungu atusaidie, ambayo tunapata kwenye Luka 6:38. Mungu atusaidie. Sasa sadaka hii inaweza ikaonekana kwenye maisha ya Mkristo ni kama kitu cha kawaida sana, si kitu cha muhimu, lakini Biblia imelizungumzia tena kwenye Agano Jipya kwamba tunapowapa watu vitu kwenye maisha yetu, vile vitu tutarudishiwa. Na hii sadaka si haibezi kwenye eneo moja, lakini inabezi kwenye maeneo mengi. Kwa mfano, mpe mtu nguo, mpe mtu gari, mpe mtu nyumba, mpe mtu kiwanja, mpe mtu muda, mpe mtu kazi, mpe mtu ushauri, mpe mtu matibabu, mpe mtu simu, chochote ambacho unaona kile kitu kitamfanya huyu mtu afurahie. Unapompa, ile ni mbegu ambayo umepanda, na Biblia inasema ile mbegu utalipwa. Mungu atusaidie, Mungu atusaidie. Sasa tunapotoa hivi vitu vyote tulivyonavyo kwenye maisha ni mbegu. Ndio maana tunapoenda kwenye nyumba ya Mungu hakuna Mkristo atakosa kitu cha kutoa, kwa sababu vitu vyote vinaweza vikatolewa na ni vikawa mbegu ya kukusaidia wewe kutoka hatua moja kwenda ingine. Mungu atusaidie, Mungu atusaidie. Sasa hii ni sadaka ambayo kwenye maisha yetu ni sadaka ambayo inaweza ikatusaidia sana. Mungu atusaidie. Na mara nyingi haifundishwi makanisani, lakini ni sadaka ambayo inaweza ikatusaidia kumsaidia mwingine, kumtendea mema, kumtoa hatua moja kwenda ingine. Ni mbegu ile unapanda. Na wakati unaitoa hiyo sadaka, hakikisha unamwambia Mungu, hii ni mbegu nimetoa, na mimi ninaomba unirudishie. Na Biblia inatuonyesha atakurudishia kwa wakati. Mungu atusaidie. Sasa na sadaka hii Biblia inasema na sadaka hii unaweza kumpa mtu wa aina yoyote, haina mipaka. Lakini Biblia inashauri hii sadaka anayepewa kipaumbele sana ni muumini ambaye umeokoka, uko naye karibu. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Lakini unaweza kumpa mtu bila kuchagua dini, kuchagua kabila, kuchagua rangi. Unapojisikia kumpa mtu kitu chochote, Mungu atusaidie. Hichi kitakuwa ni baraka kwako na itakuwa ni mbegu ambayo itakuzalia matunda. Mungu atusaidie, Mungu atusaidie. Msomesha mtu, mpe elimu, matibabu, ushauri, muda wako, hivyo vyote ni mbegu na utalipwa. Sasa unapofanya, hakikisha unajiconnect na neno la Mungu, kwa sababu Biblia inasema Mungu analiangalia neno lake, kwamba tunapoamua kufanya jambo fulani kwenye maisha yetu ili liwe mbegu, tunamkumbusha kupitia neno lake Luka 6:38 kwamba umesema tuwape watu vitu. Kwa hiyo natoa muda wangu, natoa elimu kwa huyu kijana, natoa chakula kwa huyu ambaye hana, natoa nguo, natoa nini.
Ni mbegu nimepanda, kwa sababu unasema tunapowapa vitu watu, vile vitu tutarudishiwa na kushindiliwa na kusukwasukwa vifuani mwetu. Sasa katika sadaka zote, mama wa hizi sadaka ni fedha. Unapompa mtu fedha, anaweza, ukimpa fedha, Mungu anapokurudishia we fedha, ina maana unaweza ukanunua nyumba, unaweza ukanunua gari, unaweza ukanunua chochote. Lakini utakapokuwa, ina maana unatoa fedha, ina maana utarudishiwa fedha. Lakini ukitoa nyumba pia utarudishiwa nyumba, ukitoa gari utarudishiwa magari, ukitoa nyumba utarudishiwa manyumba, ukitoa chochote kile utakachokitoa ukajiconnect na kumwambia Mungu neno lake, Mungu anakurudishia. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Na hii haikufungi wewe kuendelea kutoa sadaka zingine. Useme sasa kwa sababu namsomesha huyu mtu, kwa hiyo sadaka zingine sitoi. Kwa sababu mimi natoa ushauri, sadaka zingine sitoi. Kwa sababu mimi nafanya hivi kitu, hii sadaka zingine sitoi. Hii inatakiwa unapotoa na kuwe na mjumuisho wa sadaka zingine ambazo utakuwa unaendelea kuzitoa ili uzione baraka za Mungu kwenye maisha yako. Lakini hii sadaka tunapotoa, Mungu ndiye anatulipa. Mungu atusaidie, Mungu atusaidie. Mungu ndiye anatulipa hii sadaka tunapotoa. Mungu atusaidie. Lakini kwa sababu Mungu anatulipa hii sadaka, lakini anatumia watu kutulipa hii sadaka. Mungu atusaidie. Na yamkini anaweza akatumia hata wale watu ambao uliwasaidia akakulipa hii sadaka. Mungu atusaidie, ulioitoa. Kwa mfano umemsomesha mtu, baadaye yule mtu uliomsomesha Mungu akambariki akakulipa kile ambacho ulichokifanya. Mungu atusaidie. Labda umempa mtu matibabu, labda umempa mtu ushauri, labda umempa mtu fedha, labda umempa mtu chochote ambacho kilikuwa ni mbegu kama nilivyosema. Unapompa yule mtu hichi kitu, anaweza baadaye akafanikiwa akarudi kukusaidia. Sasa ni vizuri sisi kama Wakristo kuhakikisha tunapomsaidia mtu tuachane naye vizuri, ili asiondoke na kinyongo kwamba huyu mtu alinisaidia lakini alinisimanga, alinisaidia lakini alinihuzunisha, alinisaidia lakini hakunisaidia msaada unaofaa. Kwa hiyo ni vizuri tuwasaidie watu, lakini tunapowasaidia tuhakikishe tunaachana nao vizuri, ili ile mbegu tulioiweka, hata kama anaenda kule anapoenda, Mungu atusaidie, ahakikishe kwamba anakukumbuka kwamba huyu mtu alinisaidia, na mimi Mungu akinikumbuka akanisaidia, ninaporudi naweza nikamrudishia fadhili. Mungu atusaidie, Mungu atusaidie. Na hii itakusaidia sana. Hakikisha unapomsaidia mtu, umempa elimu, umempa fedha, umempa matibabu, umempa chochote, hakikisha unapoachana naye unaachana vizuri naye, ili yamkini wakati Mungu anataka kutumia watu kurudishia ile baraka, na yeye awe mmoja wapo ambaye anaweza akatumika. Mungu atusaidie. Sasa hii imekuwa changamoto kwa sababu watu wengi wamesaidiwa na watu, lakini baadaye imekuwa chuki badala ya msaada. Mungu atusaidie. Kwa sababu wanasema ukikuta mahali kuna chuki ujue wema ulitangulia. Mungu atusaidie. Sasa unaweza kuta wema ulitangulia kweli, lakini mwisho wa ule wema haukuwa mzuri, kwa hiyo ukajenga chuki ndani ya yule aliyotendewa wema. Mungu atusaidie. Sasa lakini Biblia inatushauri pia na sisi tunaotendewa wema tusijenge chuki. Hata kama mtu alikusaidia yeye akagafilika, hakukusaidia kama inavyotakiwa, lakini alikusaidia kwa sehemu, wewe usiibebe ile chuki ukaijenga. Lakini na sisi tunaosaidia ni vizuri kuwa makini sana kwamba tunaposaidia tusimtengenezee huyu mtu chuki, ili ule wema wetu tulioutenda kwenye maisha yetu uwe ni mbegu nzuri ambayo itazaa bila mawaa. Mungu atusaidie. Na Mungu anapoangalia sasa ni nani anapaswa kurudisha uwema, na katika yule uliomtendea na yeye anakuwepo kwenye kundi lile ambalo anaweza akakurudishia wema. Mungu atusaidie. Lakini ukisoma kile kitabu cha Wagalatia 6:9 mpaka 10 anasema tena tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho. Kwa hiyo kadiri tupatapo nafasi na tuwatendee watu wote mema, na hasa jamaa ya waaminio. Sasa unaona Biblia inasema tusichoke kutenda mema, kwa sababu tutalipwa kwa wakati tusipozimia roho. Mungu atusaidie. Sasa wakati anaozungumzia Ni wakati ambao kwenye maisha yetu labda tumempa mtu elimu na si tayari tumesoma. Baada ya miaka fulani watoto wetu wanahitaji elimu. Unashangaa Mungu amefungua milango, watoto wako wanapata elimu kwa viwango visivyo vya kawaida. Kumbe ulishamsaidia mtu mahali. Kwa hiyo Mungu anarudisha zile fadhila kwako. Mungu atusaidie. Kwa hiyo huo ndo wakati. Kuna wakati unaweza ukamsaidia mtu fedha wewe ulikuwa nazo, lakini kuna wakati ukawa wewe umepungukiwa, na yeye Mungu anaweza akamtumia yule yule mtu kurudisha zile fadhili, au pia akamtumia mtu mwingine kurudisha zile fadhili, ili mradi wewe ulipwe. Mungu atusaidie. Kwa hiyo anasema tena tusichoke kutenda mema, kwa maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Kwa hiyo kama umepanda elimu, unaweza shangaa ukalipwa elimu kwa watoto, kwa wajukuu. Mungu atusaidie. Kama umepanda fedha, unaweza ukashangaa ukalipwa fedha, ukalipwa fedha kwako hata na kwa watoto wako, kulingana na ule wakati Mungu anaotaka yale malipo ya kurudie. Mungu atusaidie, Mungu atusaidie. Na Mungu anatulipa kulingana na uhitaji wetu wa kumiliki. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie sana. Kuna wakati unahitaji elimu, Mungu anafungulia ile baraka uliyoiachilia kwenye elimu. Ulimsaidia mtu kwenye elimu. Kuna mfano, kuna kipindi unahitaji chakula, Mungu atusaidie. Mungu anaachilia chakula kije kwako, kwa sababu kuna watu uliwapa chakula, kuna watu uliwavika nguo, Mungu anaachilia nguo zije kwako. Kuna watu uliwapa magari, uliwapa nyumba, uliwapa chochote, uliwapa fedha, uliwapa matibabu, uliwapa muda, uliwapa ushauri, vitu vyote kulingana na wakati wa Mungu ambapo anahitaji majibu ya kufikie, anaachilia. Kwa sababu Mungu hawezi kutoa tu kila kitu, kwa sababu wewe tayari umesoma. Ni ile baraka yako ipo, inasubiria ni nani anahitaji msaada kwenye uzao wa huyu mtu aliyotenda ili jambo jema. Mungu atusaidie, Mungu atusaidie. Kwa hiyo anaachilia ile baraka kwenye jamii yako, anaachilia fedha, anaachilia matibabu, anaachilia afya. Mungu atusaidie. Na hata Waswahili wanasema wema hauozi. Mungu atusaidie. Tenda wema. Tenda wema nenda zako. Na sehemu nyingine wanasema usingoje shukrani kukuepusha na huzuni kwa wale uliowasaidia. Mungu awasaidie. Kwa hiyo anakuambia tenda wema nenda zako, usingoje shukrani, kwamba Mungu atakulipa. Lakini bado Biblia inatuonyesha unapotenda wema bado kuna wale uliowatendea wanaweza wakarudi wakakutendea wema. Mungu atusaidie, Mungu atusaidie. Anasema kwenye kile kitabu cha Waebrania 13, anasema msiwe watu wenye tabia ya kupenda fedha, muwe radhi na mlivyo navyo, kwa kuwa yeye mwenyewe amesema sintawapungukia kabisa wala sintakuacha. Kwa hiyo Mungu ana uhakika kwamba unapotoa, umepanda mbegu, hata kama kwa wakati huo, kwa sababu Mungu wetu si mtapanyaji, ndio maana nimesema anakubariki kulingana na uwezo wako wa kumiliki. Mungu atusaidie. Baraka zinaachiliwa kulingana na uwezo wako wa kumiliki. Kama Mungu anajua akikupa we bilioni 5, bilioni 10 utaleta usumbufu, haiwezi kuja. Zitagawanywa kwenye majukumu ili na wewe uende mbinguni. Lakini Mungu akiona uwezo wako wa kumiliki bilioni 10, bilioni 100, unaweza kuzimiliki na ukaenda mbinguni, basi anakupa. Ndio maana anasema baraka zinaachiwa kulingana na wakati. Kwamba kuna wakati tunaweza tukawa tulipanda mbegu nyingi, lakini kwa sababu Mungu anaangalia hii mbegu itakapozaa, huyu ndugu akamilikishwe hivi vitu, anaweza tena asiende mbinguni. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Kwa hiyo anaweza akazuia ili usije ukapata matatizo, lakini hata kupungukia wala hata kuacha. Kwa sababu Mungu kwetu ni Baba, anaangalia, je, huyu mwanangu nitakapompa hichi kitu tutamaliza naye safari au ataangukia njiani? Lakini akigundua tutamaliza naye safari, basi anakupa, kwa sababu anajua uwezo wako wa kumiliki vitu ni mkubwa kuliko ambavyo hata watu wengine wanaangalia. Kwa hiyo anajua huyu hata nikimpa bilioni 10 hatakuwa na kiburi. Huyu hata nikimpa milioni 100, 200, 300 hatakuwa na kiburi, hatakuwa na majivuno, hata waumiza wengine. Kwa hiyo nimpe. Mungu atusaidie. Lakini Mungu akiangalia huyu mtu tukimpa milioni 10 tu 5, Kichwa kinaharibika, matatizo yanakuwa ni mengi, basi inabidi atulie ili usije ukaikosa mbingu kwa ajili ya fedha. Na Biblia inasema itakufaa nini ukiupata ulimwengu wote afu ukaikosa mbingu? Kwa hiyo kuna vitu zingine vinaweza vikazuiliwa hata kama umetenda mema, kulingana na tabia ulionayo, ikabidi visogezwe vije kwa wakati taratibu. Wengine watapewa watoto wako. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Kama unaona Ibrahimu, Mungu alikuwa anamwambia uzao wako utakuwa mkubwa, lakini Mungu amempa mtoto mmoja tu, kwamba ile baraka itatoka iende kwa nani? Kwa Isaka. Mungu atusaidie. Alafu Isaka itatoka itaenda kwa Yakobo, alafu Yakobo makabila 12, alafu taifa la Israeli uzao mkubwa utatokea. Mungu atusaidie. Kwa hiyo saa nyingine tunapopanda vitu kwenye maisha yetu vinaweza vikachelewa kulingana na mazingira ya tabia zetu. Mungu atusaidie. Lakini Mungu ni mwaminifu. Baraka chochote ulichokipanda utavuna, kwa sababu anasema yeye si mwanadamu hata aseme uongo. Mungu atusaidie. Akisema jambo ni lazima atalitimiliza. Mungu atusaidie, Mungu atusaidie. Alafu anasema kwenye kile kitabu cha Yohana 3, Yohana, waraka wa Yohana 3:1-2, anasema mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Mungu atusaidie. Kwa hiyo kufanikiwa kwa Mkristo sana sana vizuri kunahitaji kwanza roho yake iwe imefanikiwa. Roho yake imefanikiwa. Mungu atusaidie. Anatembea kama Mungu anavyotaka. Fedha hazimtawali, hana majivuno wala maringo. Mungu atusaidie. Sasa zile baraka zinaachiliwa kwa sababu moyo wake umefanikiwa na anaweza kumiliki na kutunza hata vile Mungu alivyompa. Mungu atusaidie. Lakini ukisoma kile kitabu cha Nyakati, Mambo ya Nyakati wa Kwanza 19 mstari wa kwanza mpaka wa 5, unakutana na habari ya mtu anaitwa Daudi. Mungu atusaidie. Daudi alikuwa ni mfalme. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Sasa Daudi wakati anapigana na Sauli kwenye ile vita, kuna mfalme ambaye alimtendea wema. Mungu atusaidie. Sasa yule mfalme ambaye Daudi alimtendea wema, yule mfalme alimtendea wema Daudi. Daudi alipochukua kiti cha ufalme kutoka kwa Sauli, Biblia inatuambia Daudi akakumbuka wema wa yule mfalme ambao alimtendea. Kwa hiyo akatuma watu akasema, nendeni kwa mtoto yule mfalme alishakuwa amekufa. Lakini katika ufalme yule mfalme aliacha mtoto. Kwa hiyo Daudi akatuma watu, nendeni kwa yule kijana, nataka nimtendee wema kwa sababu baba yake alinisaidia wakati napambana kutafuta ufalme. Mungu atusaidie. Kwa hiyo yule kijana akakutwa pale. Alipofika pale, watu walipofika wakamwambia, tumetumwa na mfalme, anataka akutendee wema. Washauri wakatokea akamwambia, hamna, Daudi ni mtu wa vita, anataka aje akujeruhi, akushambulie. Mungu atusaidie. Sasa yule bwana akawakamata wale watu wa Daudi, akawanyoa ndevu, akawashusha suruali mpaka kwenye katikati ya makalio, alafu akawarudisha. Daudi alipopata ile habari akahuzunika sana kwamba huyu ndugu nimetamani kurudisha zile fadhila kwake, lakini alichonirudishia ni kibaya. Sasa ukiendelea utaenda kusoma mwenyewe nyumbani kwa sababu ya muda, utaona vita ilienda kutokea na Daudi aliwapiga wale watu sana na ule ufalme ukaanguka. Mungu atusaidie, Mungu atusaidie. Ingawa watu walikodisha jeshi kwenda kupigana na Daudi, lakini hawakumweza. Lakini ni nini hapa? Daudi alikuwa anataka kwenda kulipa wema. Hii inatufundisha nini? Kwamba tunapowatendea watu mema, kuna wanaokumbuka. Mungu atusaidie, ambao wanatamani kurudisha zile shukrani zao kwenye maisha yako. Mungu atusaidie. Na saa nyingine wanaweza wasirudishe kwako, kama unaona Daudi alitendewa wema na mfalme, alafu Daudi anatafuta kurudisha wema kwa mtoto wa mfalme. Mungu atusaidie. Kwa hiyo tunarudi kwenye ile sentensi kwamba wema hauozi. Tenda kwa sababu utalipwa kwa wakati. Lakini ukisoma tena sehemu nyingine kwenye hiyo hiyo, nafikiri kwenye kitabu cha Samueli wa pili, Mungu atusaidie. Samueli wa pili unakutana na habari ya yule mtu alikuwa anaitwa Mefiboseti. Mungu atusaidie, mtoto wa Jonathan. Unaona Biblia inatuambia Daudi wakati anaingia kwenye ufalme wa Sauli, mtu wa kwanza kumpokea, Biblia inasema roho zao zikaendana, alikuwa ni Jonathan. Jonathan akampokea Daudi akampenda, na siku Daudi anapokea ufalme baada ya vita kutokea na machafuko mpaka Jonathan anakufa na Daudi babake anakufa, lakini Daudi ndani yake alikuwa na mapenzi na Jonathan kwamba alimtendea mema, na wakati anatamani kurudisha ule wema akasema kwenye nyumba ya Jonathan amesalia nani nipate kumtendea wema? Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Sasa akapatikana huyo mtu, mtoto wa Jonathan. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Kwa hiyo huyu mtoto Daudi akamtendea mema. Mtoto alikuwa anaitwa Mefiboseti. Mungu atusaidie. Mefiboseti ambaye alikuwa ni mtoto wa Jonathan. Kwa hiyo Daudi akasema huyo kijana aletwe akae mezani mwangu siku zote za maisha yake. Na yule jamaa alikuwa ni kilema, lakini kulingana na wema ule ambao baba yake alimtendea Jonathan alimtendea Daudi, Daudi akakumbuka ule wema akatamani kumtendea Jonathan. Kwa hiyo mimi nimekuletea somo hili ndugu yangu Mkristo kwamba tenda wema, wape watu vitu, usiogope, kwa sababu ile ni mbegu unapanda na haitaoza. Mungu atusaidie, Mungu atusaidie, Mungu atusaidie. Mimi nakumbuka baba yangu, nilimsikia mchungaji mmoja anasema wakati naoa baba yako alinipa kitanda. Mungu atusaidie, Mungu atusaidie. Kwa hiyo kuna watu wanakumbuka yale waliotendewa na saa ingine wanatamani kurudisha zile fadhili, si kwa sababu baba yangu hayupo, lakini yule mtu akiniangalia mimi anatamani arudishe ile fadhila kwangu. Mungu atusaidie. Kwa hiyo upendo saa ingine hauharibiki, haupotei. Mungu atusaidie. Tenda, kwa sababu Biblia inasema utalipwa usipozimia moyo. Mungu atusaidie, Mungu atusaidie, Mungu atusaidie. Anasema tena kwenye Wagalatia 6:9-10 anasema tena tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho. Mungu atusaidie. Kwa hiyo hakikisha kama Mkristo unawapa watu vitu. Mungu atusaidie, kwa sababu hiyo itakusaidia sana, itakusaidia sana, utajijengea mafanikio na baraka. Mungu atusaidie. Na itatembea hata kwa watoto wako. Wema ukitenda, hata kama yule uliomtendea hata kuona, lakini kwa Mungu ni mbegu. Asipokulipa yeye, atatumwa mwingine atakulipa. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie, Mungu atusaidie. Soma hata habari ya Kornelio, unaona Biblia inatuonyesha alikuwa akitenda wema, akitoa sadaka nyingi, akiomba na kumtafuta Mungu, afu Mungu akaachilia malaika wakamwelekeza ni nini cha kufanya. Kwa hiyo wape watu vitu ni sadaka ambayo nimepata nafasi leo kuizungumzia ya kuwapa watu vitu, na hii inajenga bondi kubwa sana kwa Wakristo kwamba tunaposaidiana tunakaribisha umoja na nguvu, lakini pia tunapowasaidia watu ambao pia si Wakristo tunakuwa tumefanya kitu kizuri ambacho kitawavuta watu wengi kwa Kristo. Mungu atusaidie. Kwa hiyo msaada ni jambo zuri sana. Hata ukiangalia Ukristo ulienezwa Afrika kwa sababu wazungu walitoa sana. Mungu atusaidie. Sasa hivi ndo injili kila mtu anaiendesha. Saa ingine tunaendesha kwa gharama zetu, saa ingine tunaendesha kwa gharama za Watanzania wenzetu, ndugu zetu, marafiki wanatusapoti. Mungu atusaidie. Na injili inaenda mbele. Kwa sababu gani? Watu wamejitambua. Lakini kipindi cha nyuma tulikuwa tunasubiri mtu, watu wanasubiri paka gita kutoka Swedish. Mungu atusaidie. Mchungaji anasubiri suti kutoka Swedish. Sasa Mungu amefungua fahamu za Watanzania. Kama ukisoma kwenye neno lake anasema Kushi Itamuinulia Mungu mikono. Mungu atusaidie. Kwa hiyo ni wakati wa Afrika. Mungu atusaidie. Wamejitambua na wanapeleka injili kwa fedha zao. Mungu atusaidie. Sasa Ukristo ulienezwa na wazungu sana huku kwa sababu walikuwa wanatoa nguo, wanatoa viatu, wanatoa nyumba, wanatoa elimu, wanatoa na hii imesababisha Ukristo umetembea sana. Mungu atusaidie. Sasa ni vizuri kwa sababu Afrika imefunguka ufahamu, watu wanapeleka injili ya Mungu mbele vijijini. Kwa hiyo usikae nyuma. Hapo ndo kuna baraka. Wazungu walikuwa wakileta kanisa, wanaleta na shule, wanaleta na hospitali, wanaleta na nguo. Mungu atusaidie. Wanaleta hata na magari ya usafiri. Kwa hiyo mtu analisikia neno la Mungu, anapata nguo, anapata chakula, anapata na elimu. Mungu atusaidie, afu anakuwa mtu bora. Kwa hiyo na sisi Wakristo lazima tukijenge hicho kitu, tunawasaidia wengine. Mtu yoyote ambaye anahitaji msaada, usiangalie ni dini, ili mradi uwe msaada ambao unahusiana na neno la Mungu, kwamba huyu mtu anahitaji chakula, anahitaji matibabu, anahitaji elimu, na Mungu amekubariki, mpe, kwa sababu hiyo ni mbegu unapanda. Yesu Kristo amesema tuwape vitu, na kwa sababu hiyo amesema tuwape vitu, na mimi ninakupa. Kwa hiyo mkumbuke Yesu, kwa sababu ndo amekufadhili. Mungu atusaidie. Na wewe utaziona baraka za Mungu kwenye maisha yako, utakuwa unapenya kila eneo, kwa sababu umefungulia mlango ambao ni wa baraka zisizo za kawaida. Mungu atusaidie, Mungu atusaidie. Kwa hiyo mimi sina mengi siku ya leo. Nina uhakika kwa haya machache umepokea kitu ambacho kitakutoa hatua moja kwenda ingine. Kwa hiyo naomba kusisitiza kwako pia niombee. Mungu atusaidie. Na nina uhakika Mungu na wewe atakubariki. Lakini pia kama umefurahia mahubiri haya usiyasikilize mwenyewe. Share, comment, like, subscribe. Na kwa kufanya hivyo tutakuwa tumepeleka injili ya Mungu mbele. Basi mimi sina mengi, nitakuacha kwa maombi machache, na nina uhakika hili tulilojifunza litakaa ndani ya moyo wako, kama anavyosema, na maneno ya Mungu yakae kwa wingi sana ndani ya mioyo yenu. Mungu atusaidie. Baba Mungu, ninakuja mbele zako. Asante kwa ajili ya muda huu ambao nimekuwa na msikilizaji wangu na mtazamaji wangu. Ninasema asante kwa sababu hili neno lako litakaa ndani yake, halitapungua, katika jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Basi Mungu akubariki na kukutunza na kutakia wakati mzuri. Bye bye.